Ayayayaya, unafanya nini sasa hapo?
Afadhali umerudi mume wangu, sabuni hata haitoshi.
Mungu wangu maskini, hebu acha bwana, hebu acha mke wangu, utaniharibia mambo.
Lakini mimi sina hata makosa, umeniambia nisafishe kila sehemu mimi. Sasa kosa langu nini? Mbona unaninunia?
Wewe tulia kwanza, nipigie afisa madeni.
Aha, bwana Machinoo, vipi kwema?
Do, we acha tu mheshimiwa, nilikuwa nahitaji kujua deni langu limebakia shilingi ngapi la ile TV nilokopa.
Okay, hebu ngoja kwanza niangalie deni lako. Ah, $500 kiongozi.
Mungu wangu, dola 500 si karibu 1,200,000 hizo za Kitanzania. Mke wangu Manunu.
Naam mume.
Hivi mke wangu, unajua dola 100 ni sawasawa na shilingi ngapi za Kitanzania?
Ninavyojua mimi mume wangu, dola 100 ni sawa na shilingi 1000 ya Kitanzania. Si sahihi hapo?
Mungu wangu, yani kweli hapa natonga maji kwenye kinu. Mke wangu, kitu kama hujui bora uulize.
Okay mume wangu, nimekuelewa, nisamee mimi, sitorudia tena mimi. Wakati mwingine nitakuwa nakuuliza.
Ah, sawa bwana.
Huyu mume wangu anataka kuniona mimi mshamba tu, anataka kila kitu niwe namuuliza yeye ili baadaye aje kunicheka tu, wakati mimi mwenyewe nina akili. Sasa hapa dawa yake kujiongeza. Ngoja kwanza nikavioshe hivi hapa vyombo hivi.
Mbona nasikia ngalangala huko? Mbona kama watu wanavyogombana huko? Vyombo havivunjiki kweli? Mke wangu, mke wangu Manunu, kunani tena?
Ninaosha vyombo mume.
Mungu wangu, ndo kwenye mashine ya kufulia. Hebu zima zima. Da. Mke wangu utakuja kunitia shoti, mashine nimekopa nayo 2,000,000. Jamani. Mke wangu nimekwambia kitu kama hujui, uniambie mwenyewe, utakuja kuniharibia.
Kuna nini mume? Wewe si umesema mashine ya kusafishia hii?
Mke wangu, nimekwambia mashine ya kusafishia nguo, sio vyombo mke wangu. Hebu kuwa mwelewa basi.
Ah, kumbe mimi ndo najua.
Ah, iya sala. Okay, unajua nini mke wangu, wakati mwingine usije kurudia tena kufanya makosa kama haya bwana. Ah, mtu anakuja kutia na umaskini tu.
Nimekuelewa. Mimi katika hii nyumba kila ninachofanya kibaya mimi au mwanaume anipendi. Na kwa nini mimi jamani kila siku sielimiki tu? Ah, afu hata wale pale watu kwenye ile pale Ndude sijui TV nikiwasemesha hata wanijibu mimi.
Da, huyu mwanamke atanifi. Nani tena huyo? Mwanangu huyu bwana Msauzi. Ah, bwana Msauzi, vipi kiongozi? Kwema huko?
Fresh tu ndugu yangu. Vipi huyo mkeo uliyemuoa kutoka huko kijijini?
Ah, yuko poa kabisa mzima.
Okay ndugu yangu, mimi mwenyewe kesho ndo ile siku yangu ya kuoa. Kwa hiyo wewe na mkeo nawaalika.
Ah, hongera mwanangu. Na usijali, mimi na mke wangu tutafika hapo kesho mapema.
Okay, siku njema ndugu yangu, nawategemea sana.
Ah, mwanangu bwana Msauzi naye kaamua kunijibu. Ah, mke wangu Manunu.
Na mume wangu, kunani?
Ah, unajua nini mke wangu Manunu? Kuna habari nzuri. Rafiki yangu yule bwana Msauzi kesho anaoa. Kwa hivyo katualika.
Mungu wangu, ndo kwa mara ya kwanza naenda kwenye harusi tangu nifike mjini mimi.
Ndiyo mke wangu. Ah, kesho asubuhi nitakupa hela uende saluni ukajiweke sawa.
Hapana mume, saluni ya nini? Usije ukapoteza hela zako bure. Mimi mwenyewe najua jinsi ya kujiweka hiyo makeup.
Ah, vizuri sana mke wangu. Unajua kubana matumizi, mambo si ndo hayo. Ah, mke wangu haraka haraka basi, muda umezidi kwenda. Jipake hiyo makeup yako tuondoke.
Okay, sasa hivi mume. Jamani, leo nataka nivunje kabati mimi, hata sikubali. Yaani leo nitajipaka makeup mpaka nikifika kwenye harusi kwa bibi harusi mwenyewe achanganyikiwe.
Da, mbona muda unazidi kwenda? Huyu mwanamke naye amalizi tu hiyo makeup muda wote huo. Ah, masaa mawili sasa haya. Da, muda unaenda na kule tunasubiriwa, yani tabu tupu hapa. Ah, huyu mwanamke naye huyu. Simu inaita. Ndugu yangu dakika 5 tu, yani dakika 5 nitakuwa nishafika hapo sasa hivi.
Jitahidi uwahi ndugu.
Okay, we Manunu we, hebu changamka.
Usijali mume wangu, nimeshamaliza mimi.
Okay, fanya tuondoke mke wangu. Simu tena.
Kaka, mbona utokei ndugu yangu?
We Manunu we. Ah, kaka, nipe dakika 3 tu, 3 tu nitakuwa hapo. Da, mwanamke naye. We Manunu we, mjitahidi uwahi bwana, mimi sitaki kuikosa harusi ya rafiki yangu bwana.
Ndo nakuja mume.
Unasema hivyo kila saa we. Mungu wangu, nishamdanganya mpaka nimechoka sasa. Ndugu yangu, sasa hivi nafika pale katika gari. Uwe Manunu, mimi nakuacha bwana kama bado.
Nishamaliza mume, unaanzaje sasa kuniacha mimi eh?
Ah, mke wangu umependeza. Mungu wangu kituko. Toba ya Rabi, kwenye harusi ndo uende hivyo.
Hapa sinafanana na Zuchu mume.
Labda wabonyokwa.